Tunadumazwa ni maji na huduma nyingine ndizo zinazotudumaza tu kwa kanda yetu hii ya ukanda wa Gaza, maji hatuna katika ardhi zetu. Kwa hizo kilio chetu tutakipeleka kwa viongozi wakubwa, waziri wa kilimo, rais, wabunge, wawakilishi, watuonee huruma wanawake, watunyanyue kiuchumi, na wakitunyanyua kwa uchumi tunanyanyua serikali yetu. Jitahidi kutupa taaluma, kutupa huduma, na hawa TAMWA washatuongoza vizuri, na sisi tushafundishika.
Kwenye kilimo chetu tunakabiliwa ni shida ya maji, kwa sababu maji tunapata kukinyesha mvua. Mvua ikipita maji tunakuwa hatuna. Kwa hiyo kama ni migomba yanyauka, kama ni miti mingine yafa. Kwa hiyo harakati letu hasa ni kuhusu maji na vitu vingine kama ni mbolea, ni vifaa vya kutusaidia, kwa sababu sisi kama tu viongozi tuna wanafunzi wetu. Kwa hiyo ukipata wewe mwalimu na mwanafunzi naye kitu hataka apate atumie, kwa sababu kwa kutumia mmoja tu inakuwa sivyo, na zote ni kazi za nguvu, kila mmoja ataka ahudumike. Mbunge kwa kweli huku hajafika, huwa azisikia tu hizo taarifa, lakini mpaka waziri wa kilimo tushakuja naye huku kwenye shamba tukamtembeza mote akaona, na alisema nitawasaidia kama ni kuhusu maji, kuhusu mbolea na vifaa vingine, kwa lolote tutakuwa pamoja na nyinyi. Lakini kwa mpaka saa hivi hakuna msaada wowote tunaouona juu yetu sie. Kwanza tutateketea, hakuna anayeweza kubeba maji. Kwa hiyo kama ni suala la maji, twawaomba viongozi na hii serikali na walimu wetu wote katika suala hili waweze kutusaidia.
Shida yetu ni maji na vitu vingine vya kuwapa wanafunzi waliokuwa hawajaingizwa kupata vile vitu vingine kwa kila kitu, maana hatupati maji. Miti kama ile pale saizi ya pembeji haya maji ya mvua, ikimaliza maji ya mvua hamna tena chochote kitakachofanyika. Miti migomba yafa, mina miparachichi yengine ishaanza kupotea na maji jua lile, na mitondoo ishakufa mengine kwa kuwa haikuwa na maji. Miembe ipo, vitu vingine vipo. Sasa hivi sasa ni ya maji, lakini kupita maji ndio hakuna tena mambo mazuri. Mambo saizi ni mazuri, ukienda saizi utakuona kuzuri, lakini baada ya kukija kukitokea kiangaza hamna. Ehe, kutokana na ardhi yetu hatuna. Mimi naambia waziri, mbunge, Mama Samia, Hussein washikamane na hii taasisi, watuongoze sisi wanawake kiuchumi, tuendelee na hili suala, kwa sababu hili suala hili kilimo ndiyo mama wa taifa. Bila kilimo hatuendi. Hata kwa ukashika kalamu kiasi gani, kwa huna konde ya kwenda tafuta shina la muhogo si kirahisi.
Na vile vile nikanushe kwamba Mheshimiwa Waziri hajatoa ahadi, kwamba sisi tulimpa taarifa Mheshimiwa Waziri kupitia mradi wa Zanzibar ADAT Community Forest Pemba, mashirikiano na Community Forest International chini ya ufadhili wa Global Affairs Canada, ni kwamba tayari tumeanza uchimbaji wa visima, na uchimbaji wa visima hivyo utalenga katika kuwasaidia wakulima ambao wana matatizo ya upatikanaji wa maji, kwa sababu kilimo cha kisasa au kilimo cha sasa hivi bila umwagiliaji wa maji basi inakuwa ni shida tupu. Tumeanza kuchimba kisima katika eneo la Kiuyu Minungwini. Ukienda kwa mbele kidogo pana mto pale, umecross ule mto. Unaenda ndani utakiona pale, utakiona kisima tayari kimeshachimbwa. Lakini sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa mnara. Tumechimba kwa gharama ya shilingi milioni 11. Mnara huo wa mita 4 utabeba tenki 4 za lita 5,000 5,000. Maana matenki manne yatakuwa na ujazo wa moja kwa moja lita 20,000. Pale yatakwenda kudistribute katika maeneo mbalimbali ya wakulima walioko karibu. Sawa, itakuwa ina uwezo wa kubeba lita nani hii tenki 4 za ujazo wa lita 5,000 kwa kila moja. Anza kuchimba kisima kipo, na alhamdulillah tumepata maji ya kutosha kabisa, maji ya kutosha. Vinne kwa upande wa Unguja katika sheria nilizokutajia, na kwa upande wa Pemba visima vinne kwa tulivyokuwa nimekutajia. Tukiona maendeleo yamekuwa ni mazuri sana, basi badala yake tunao uwezo wa kufanya taratibu wa kuweza kuchimba visima vingine. Sasa mambo haya ni kwamba bado ni kuwaomba wananchi Unaona, wa shehia ambazo tunatekeleza mradi wa ZanziAdapt kuwa na uvumilivu, kuwa na ustahimilivu.